Haleluya. Je, unawezaje kumshinda shetani? Ni ujumbe sawasawa na kijana wangu alivyosema hapo. Je, unawezaje kumshinda shetani? Mwishoni kuna alama ya ulizo. Je, unawezaje kumshinda shetani? Watu wengi wamekuwa wana njia moja ya kukariri kwamba kumshinda shetani ni kupiga majeshi, ndo akili yao ilivyo. Kumshinda shetani ni kufanya maombi ya vita, ndo akili yao ilivyo. Kumshinda shetani ni kusoma maandiko ya vita, ndo akili yao ilivyo. Kwamba ninapohitaji kumshinda shetani lazima nisome maandiko ya vita au nipigane vita. Lakini leo nataka nikupanue ufahamu wako ili upate kujua jinsi gani hata Nabii Baraka anavyoogopeka mbele ya shetani. Kumshinda shetani usikariri, kwa sababu maandiko yanasema hamkosi kuzijua hila zake. Shetani ana hila nyingi sana na mbinu nyingi, tofauti na unavyomchukulia. Ana uwezo kuliko uwezo wa kibinadamu, yaani uwezo wa kibinadamu haumfikii uwezo alionao. Sasa unapomfuatilia namna gani utamshinda, tunapoangalia kwa habari ya huyu ibilisi tunamshindaje? Kwa nini kila siku na vita au mambo fulani hayaendi, shetani bado ameyashikilia? Pamoja na kwamba itafika Alhamisi tutarejesha, lakini havirejei kwa sababu bado sisi ni mateka. Maandiko yanasema, unisikilize kwa makini, watu hawa ni watu walioibiwa na kunaswa, wamekamatwa, wamekuwa mawindo. Jinsi gani utamshinda shetani? Unajua kuna wakati sio lazima uombe, hata kuondoa hofu tu unamshinda. Lakini ukiweka hofu unafungua nini? Mlango kuingia kwake. Kuna wakati mwingine imani tu inamshinda, lakini ukiwa na moyo wa kukataa kataa unampa mlango. Ndio maana Yesu akatumia Kiswahili cha kawaida kabisa cha Kiebrania akasema yanawezekana, yote yanawezekana kwake amini. Anamwambia Yoshua, uwe na ujasiri mwingi na uhodari, alafu kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, ndipo utakapofanikiwa katika kila uendako. Lakini uwe hodari, uwe jasiri. Ukiwa na hofu, ukisikia taifa linakuvizia njiani, kabla hamjafika Kanaani, utapigwa, kwa sababu sio kwa sababu ninyi mnaongozwa na mimi Mungu niliye hai, mtapigwa kwa sababu ya hofu zenu. Ndio maana kuna wakati wana wa Israeli wakaingiza mashaka, wakaanza kumlaumu Musa. Kwa nini umetutoa katika nchi ya Misri? Ungetuacha kule. Ukisoma kile kitabu kwa wasomaji wa Biblia, kitabu cha Kutoka ile sura ya 14, unapata ile habari ya wana wa Israeli kumlaumu Musa. Kuanzia mstari wa 10 pale mpaka wa 14 utaona. Japo inaanzia juu kidogo, sura ya 14 Kutoka. Anzia tu mstari wa 10 mpaka wa 14. Ukisoma kwa muda wako utaona. Wakamwambia Musa, je, kule hapakuwa na sehemu au maeneo ya kuzikwa? Yalikuwepo. Ukituacha tu kuliko kuhangaika namna hii jangwani, mara tunapoenda hatufiki. Sasa walipoiona bahari ndo kabisa, wakamwambia Musa, kule kulikuwa na mandege na manumbo, ni heri tungebaki huko kuliko kuja kwenye hii bahari, sio tunapita wapi. Musa naye akaliunga. Mungu akasema, mbona unalialia? Si haya makondoo haya hayaongozeki. Unaiongoza lakini hayaeleweki makondoo. Una nini mkononi mwako? Fimbo. Ndo akagutuka, kumbe fimbo inyoshe.
Lakini kabla ya hapo Mungu anamwambia Musa, waambie watu wasiogope, waendelee mbele, ndipo watakapouona wokovu nitakaowafanyia hivi leo. Kwa maana hao Wamisri wanaowaogopa na wanaowaona hawataona tena milele. Ukisoma huu mstari wa 14 anasema yeye atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Musa akageuka, nyie vichwa vigumu nisikilizeni. Bwana asema hivi, tusichoshane. Aminini tu tusonge mbele, tusiogope. Wale wataalamu wa kusikilizia wamesikilizia nyuma, wanasikia jeshi linakuja, wanasikia vishindo vya farasi kata kata, vumbi linatimka, wakasema salale. Waliosoma Kiswahili wanajua nikitamka hivi, salale, tumeisha. Mbele bahari, nyuma vumbi. Musa ana kafimbo tu, hana silaha nyingine. Wakajua tumeisha. Hawajui kwamba Musa ndo ana silaha kubwa kuliko hao wapanda farasi. Sasa jinsi gani utamshinda shetani? Watu wanafikiri kumshinda shetani ni kuomba na zuhura, na vunja, na vunja, na haribu, na haribu, ndio kumshinda shetani. Unawezaje kumshinda ibilisi? Tazama maisha ya Ayubu. Hatuonyeshwi Ayubu anapiga majeshi ya kuvunja. Tunaambiwa kulikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa ni mtawa, mchaji Mungu, alikuwa ni mtu mwelekevu, mkamilifu na aliyepukana na dhambi. Shetani akakimbia, hakukaa karibu naye. Sasa jinsi gani Ayubu alimshinda shetani? Kwa sababu mkamilifu, mwelekevu, mchaji Mungu, aliyepukana na uovu. Kwa sababu kuna vitu vinavyomfanya shetani kutawale na kuna vitu ambavyo vinamfanya shetani akukimbie. Si kama naongea na mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, unawezaje kumshinda shetani? Ninataka nikupe hatua. Nitaanza tu moja kwa moja, wala sitasubiri kwa sababu kuna vitu vingi sana. Unawezaje kumshinda shetani? Haleluya. Zifuatazo ni hatua zitakazokufanya wewe umshinde shetani. Zifuatazo ni hatua zitakazokufanya wewe umshinde shetani. Nataka sasa nikupe hatua zitakazokufanya wewe umshinde na shetani. Zifuatazo ni hatua zitakazokufanya umshinde shetani. Namba moja. Namba one. Namba moja. Nataka nikupe hatua zitakazokufanya wewe umshinde shetani. Kwa nini shetani anakupiga? Na je, unawezaje kumshinda? Namba moja, kutoa muda wako mwingi zaidi kwa Mungu katika kuomba kwa kumaanisha. Namba moja. Sasa utaniuliza kwa nini nimekupa hatua hii, inawezaje kumshinda shetani? Kutoa muda mwingi zaidi kwa Mungu katika kuomba kwako kwa kumaanisha. Ndio sababu maandiko yanasema ombeni bila kukoma, kwa sababu huwezi ukajua ni wakati gani shetani ameandaa jambo fulani kwa ajili yako. Ndio maana kuna watu ambao huomba wanapokuwa kanisani peke yake, wanapokuwa katika majumba yao hawana ile kanuni au ratiba ya kuomba. Kabla ya kulala hawaombi, lakini pia asubuhi wanapoamka hawafanyi maombi. Mchana pia kabla hata ya kupata lunch hawafanyi maombi. Ndio shida inakuja inakuwa kubwa kwao. Umeokoka lakini matatizo hayakuachii. Kutoa muda mwingi zaidi kwa Mungu katika kuomba kwako kwa kumaanisha. Sasa nataka nikufafanulie kwa nini muda.
Kwa sababu unapotoa muda mwingi zaidi, unisikize kwa makini, huwa nikifundisha sirudiaji jumbe, na ndio maana nataka unisikilize kwa makini. Haleluya, haleluya. Mimi siletagi vitu copy, photocopy, nakupa kitu original kabisa. Na hii hajafundisha mtumishi mwingine yoyote, ila mafunuo haya yanatoka kwa Nabii Baraka. Haleluya. Kwa nini kutoa muda? Muda unaweza ukawa thamani juu ya maisha yako katika mema, au ukawa hasara juu ya maisha yako katika mabaya, kulingamana na muda huo umemwachia nani au nani ameshika nafasi kwenye huo muda. Tunaposema kutoa muda mwingi zaidi kwa Mungu katika kuomba kwako, kwa kumaanisha, sio tu kwa kuomba, kumaanisha pia. Maana unaweza kutoa muda mwingi lakini si katika roho na kweli, au katika kumaanisha. Muda wako mwingi ni upi? Wa kumpa shetani nafasi, wa kuyapa mabaya nafasi, au wa kumpa Mungu nafasi? Kumbuka unatafuta kumshinda shetani. Unawezaje kumshinda muda wako mwingi? Muda wako mwingi mwingi unakatakata mihogo. Muda wako mwingi mwingi kabisa unaangalia TV. Muda wako mwingi kabisa mwingi kabisa unasikiliza ndombolo ndombolo. Muda wako mwingi kabisa mwingi kabisa una chat na wanawake au na vijana wa kiume. Unawezaje kumshinda shetani? Muda wako mwingi kabisa unakaa kwenye vikundi fulani vya vijana, akina mama au wazee fulani, kwenye kahawa, wapi, kwenye umbea umbea. Unawezaje kumshinda shetani? Muda wako unaenda kumalizia kwenye sapos. Haleluya, kwenye vikoba. Muda wako mwingi eti nimeenda kwa jirani kuongea. Muda wako mwingi eti nimeenda sokoni, muda wote huo sokoni tu. Muda wako mwingi eti nimepita kwa rafiki yangu kupiga story. Muda wako mwingi unatumia wapi? Alafu hapo hapo nawaza eti shetani aniwezi, umepigwa. Kwa sababu ule muda ambao uliuacha ukiwa wazi, shetani anapangilia mipango ya mishale kukupiga. Wewe hukuutumia katika Bwana. Maana ni kwamba utapigwa tu. Sasa unawezaje kumshinda shetani? Muda wako mwingi ni katika mambo yako au katika vitu ambavyo havikuletei ushindi katika kumshinda shetani. Je, unawezaje kukalkulate muda wako ukawa katika namna ya kutokumpa shetani nafasi, lakini pia na mambo yako kuyafanya? Unawezaje? Hiyo ni akili ya mtu. Hapo ndo tunasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kama unayo saa mkononi au ukutani, kalkulate muda wako. Kupika labda nusu saa au saa, alafu masaa matatu mbele nitakaa uweponi mwa Mungu, maana shetani hawezi kukupiga. Masaa matatu naangaikia kitunguu, eti nusu saa nasoma Biblia. Kumbe Daudi. Masaa matatu yamepita hewa. Muda wako mwingi unatoka wapi? Nani ambaye ana nafasi kwenye ule muda? Alafu unawaza kumshinda shetani, atakuwa ni baba yako. Yaani huyo ni kiongozi wako, amekuweka chini ya nyayo zake, kwa sababu muda wako mwingi umeuacha wazi, kwa maana ya kwamba lolote linaweza likapita kutoka gizani. Kwa sababu nataka muda mwingi nisikilize kitu cha Mungu. Heri wakaimba sifa. Haleluya. Amka akaweka kwaya zake safi, akaweka nyimbo za kuabudu safi, nitakuwa rafiki yake. Kama watu wameiona nyota au kimondo kimeshuka alafu kikapotea. Kwa hiyo kutoa muda mwingi zaidi kwa Mungu katika kuomba kwa kumaanisha, hata kama si kwa kuomba, tafakari. Unajua kuomba kuna namna nyingi za kuomba. Kuna kuomba kwa namna ya kutamka, lakini kuna namna mtu ametulia katika uwepo wa Bwana, mtafakari Mungu, anatafakari maandiko, anatafakari Mambo ya mtumishi fulani katika Biblia, bado utakuwa katika uwepo wa Bwana. Muda wako mwingi unautoa wapi? Ndio maana watumishi wa leo hawana viwango vikubwa. Kuna vitu bado vinakwama kwao na uwezo wao ni mdogo, kwa sababu muda wao mwingi ni muda ambao ni wa mambo mengine, sio katika muda wa Bwana. Ndio maana viwango vyao haviongezeki. Ni watumishi, lakini kuna mahali ndio utakapogundua kwamba hawa bado ni wachanga. Haleluya. Yaani tukiwaangalia sura zao tunajua hawa ni wachanga, kwa sababu muda wanaotoa mwingi zaidi unakwenda katika mambo ambayo sio ya Mungu. Unawezaje kumfanya shetani akimbie kwenye maisha yako au kuwa karibu na wewe? Unawezaje kumfanya aondoke mahala alipokuwa karibu na wewe? Haleluya. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza na ile sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 17. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 17. Fungua Biblia yako na uwe haraka sana kufungua Biblia. Unaweza ukasoma kwanza andiko, baadaye ndio ukaandika. Unaandika usichokijua hata kinapatikana wapi. Fungua kwanza ukijue kilipo ndipo utakiandika. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 hadi ule mstari wa 17. Maandiko yanasema, ndugu tawasihi, waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Inakwenda mstari wa 15, maandiko yanasema, angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Mstari wa 16, furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Maana yake anaposema ombeni bila kukoma, anamaanisha kwamba muda mwingi na asilimia kubwa itumike katika Bwana. Katika Bwana, kwa sababu anajua wanadamu ni wahitaji, lakini pia kuomba bila kukoma kunapelekea uwepo wa Mungu kuwa mwingi zaidi. Kinachotuinua sisi sio maombi. Kinachotuinua katika viwango vingine ni uwepo wa Mungu kuendelea kuwa mkubwa kwetu. Uwepo wa Mungu unapoendelea kutawala, unatuinua na kutufanya kuwa wa viwango. Hatuinuliwi kwa maombi, kwa sababu unaweza ukaomba lakini uwepo wa Mungu haupo. Kwa hiyo kinachomuinua mtu na kumfanya kuwa wa viwango ni uwepo wa Mungu kuendelea kuwa mkubwa ndani yake. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unapoendelea kutawala, shetani anauogopa sana, kwa sababu uwepo wa Mungu ni moto unaowaka ulio katika mtu na uliomzunguka mtu. Na ndio maana kuna wakati unapomsogelea mtu mwenye mapepo anasema unawaka moto, ule ni uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu ni ile power iliyopo ndani ya mtu, inamuinua kiwango hata kiwango. Sio maombi. Maombi ni moja ya connection au mawasiliano kati ya wewe na unayemuomba, lakini uwepo wa Mungu unaposhuka ndani ya mtu siku kwa siku unamtengenezea viwango, viwango. Ndio maana ukiwa ni mtu wa sifa na kuabudu au kuwa karibu na Mungu zaidi, uwepo wa Mungu unakupeleka viwango. Kama ulikuwa ni kipofu wa kiroho, unaanza kuona. Kama ulikuwa ni mtu aneni kwa lugha, unaanza kunena kwa lugha, kwa sababu uwepo wa Mungu unaleta vitu vingi sana. Uwepo wa Mungu ukiondoka, maana yake ni kwamba ni sawa na kusema ikabodi. Haleluya. Wasomaji wa Biblia wamenielewa. Kitabu cha Luka ile sura ya 2. Nataka nikuonyeshe namna gani unaweza kumshinda shetani, lakini pia ukapata faida. Luka sura ya 2 mstari ule wa 36 hadi wa 37. Jinsi gani unaweza ukamshinda shetani? Fungua Biblia yako, Luka sura ile ya 2.
Sura ya pili mstari ule wa 36 hadi 37. Luka sura ya pili mstari wa 36 hadi 37. Na Luka naye imekushinda, maana Wathesalonike imekushinda kuipata. Na tusonge mbele. Palikuwa na nabii mke, maana yake nabii mwanamke, jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi, miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu siku na mchana kwa kufunga na kuomba. Sasa huyu ana uwezo wa kumshinda shetani kwa hiki kitendo tu, kwa sababu muda mwingi anampa nani? Bwana. Lakini mwingine hapa ungesikia niko mpweke, sasa mimi ndo mjane, sina mume, nilizoea kuona ndevu, siku hizi sizioni, sina nakaa tu nyumbani sasa hivi najikunyata, utakufa. Kwa sababu kitu kinachotakiwa ikiwa hauna mwanadamu wa karibu yuko Mungu, unapompa muda mwingi zaidi, shetani angewezaje kupita kwa huyu nabii mke? Kwa huo muda anasema haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Na ndipo alipofunuliwa maono. Na ndipo alipofunuliwa maono, tuliona alipata maono. Kiendelea huko chini. Endelea kusoma huko chini utaona. Kwa hiyo muda wako mwingi ni moja pia ya kumshinda shetani. Haleluya. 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 Unawezaje kumshinda shetani? Muda mwingi utoe kwenye maombi. Una uwezo wa kushinda, lakini vinginevyo hakuna. Shetani hapigwi peke yake kwa maombi ya vita, hapana. Unaweza ukapiga maombi ya vita, lakini muda wako mwingi humpa yeye unayempiga, manake haumpigi, unapiga hewa, kwa sababu amekutawala tayari. Kwa kuwa muda mwingi ulimpa yeye, ameshayatawala maisha yako. Muda mwingi ni wa mambo yako, sio wa kumpa Bwana. Alafu nataka kumshinda shetani ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwambie jirani yako hakiwezekani. Namba 2, maandiko yako mengi sana ya hiyo pointi ya kwanza, lakini tutaenda kwa kidogo kidogo kwa sababu hatua ziko nyingi. Namba 2, kumtafuta Mungu kwa bidii katika roho na kweli. Kumtafuta Mungu kwa bidii katika roho na kweli. Je, unawezaje kumshinda shetani? Namba 1, tumeona kutoa muda mwingi zaidi kwa Mungu katika kuomba kwa kumaanisha. Lakini namba 2, kumtafuta Mungu kwa bidii katika roho na kweli. Unaweza ukawa na bidii lakini si katika roho na kweli. Kumbuka kule ni kutoa muda mwingi, lakini kwa habari ya kumtafuta Mungu kwa bidii, hichi pia ni kitu kingine ambacho kinaambatana na muda mwingi, lakini pia unaweza ukautoa muda mwingi ila usimtafute Mungu kwa bidii. Nafikiri inaeleweka. Japo anafundisha vitu vigumu, lakini kwa mtu anayefahamu mafundisho yangu ananielewa sasa. Kumtafuta Mungu kwa bidii katika roho na kweli. Kwa sababu maandiko yanasema, na wapenda wale wanipendao, na wale watafutao kwa bidii wataniona. Sasa kwa nini kumtafuta kwa bidii? Kwa sababu itamfanya Mungu au uwepo wa Mungu kuwa karibu na wewe zaidi. Alafu na itamfanya Mungu akuonekanie zaidi. Kama una maono, una ndoto za kufika mahala juu ya jambo fulani, nikija kwa hali ya kawaida, Nikitoa mfano kwa mwanafunzi, mfano unataka uwe mwanafunzi mzuri, lazima utoe muda mwingi kusoma ili ufanye vizuri, si ndivyo? Na kwa Mungu ndivyo ilivyo, lazima utoe muda mwingi. Lakini pia tunakuja kwenye pointi ya pili, ili ufike mbali, ufaulu vizuri, soma kwa bidii. Pointi ya pili nasema kumtafuta Mungu kwa bidii katika roho. Maana ni kwamba ukisoma kwa bidii utafaulu. Sasa tukija kwa habari ya kiroho, kumtafuta Mungu kwa bidii kunasababisha pia Mungu kuwa karibu. Anasema nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Maanake tunao uwezo wa kumwona Mungu kwa kuwa tunamtafuta kwa bidii, lakini wakati huo tunatafuta mambo mengine kwa bidii kuliko Mungu. Si kama naeleweka? Alafu hapo hapo unamtaka Mungu akubariki, na ingali ulikuwa unayatafuta mengine kwa bidii, uliyekuwa hautafuti kwa bidii unamtaka katika nyakati za uhitaji. Ni jambo ambalo haliwezekani. Mwambie jirani yako, ni jambo ambalo haliwezekani. Mwambie tena. Haleluya. Ni jambo ambalo haliwezekani. Na kufundisha pointi za msingi sana, na ambaye hajafika imekula kwake. Hivyo tu. Na ndio maana nataka nikufanye kuwa ni mtu imara. Ifike wakati usahau kabisa kwamba huwa kuna shida za shetani kwenye familia. Wewe kila siku unaiona amani na umtukuze Mungu. Kwa hiyo jambo la pili maana yake ni kwamba kumtafuta Mungu kwa bidii katika roho na kweli. Tunatafuta njia. Jambo la kwanza, muda wetu mwingi uwe kwa Mungu, ili tusije tukawa kama lile andiko linalosema wala msimpe ibilisi nini nafasi. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso 4 na mstari wa 27 pale, wala msimpe ibilisi nafasi. Fungua Biblia yako some hapa. Mtu mmoja anisomee kwa sauti. Waefeso hiyo sura ya 4, tusome. Aliyefika some. Nataka watu walioko chini huko. Hakuna. Inasemaje? Sungura na fisi walidanganyana. Ehe, inasemaje?
Wala usimpe ibilisi nafasi.
Wala usimpe ibilisi nafasi. Kila mtu aseme wala usimpe ibilisi nafasi.
Wala usimpe ibilisi nafasi.
Paulo alizungumza na kanisa la Waefeso akimaanisha jambo moja: muda mwingi sana msiutoe kwake, kwa sababu mkiutoa kwa shetani, kwa ibilisi, mmempa nafasi. Sasa tunawezaje kutokumpa ibilisi nafasi? Maana yake ni kwamba muda mwingi uende kwa Mungu. Jambo la pili, tumtafute kwa bidii katika roho na kweli. Sasa shetani anapoyatafuta maisha yako anashindwa kuyavamia kwa sababu kwanza, jambo la kwanza, muda mwingi umempa Mungu, alafu pia unamtafuta kwa bidii katika roho na kweli, nafasi shetani hana nafasi kwenye uzao wako na kwenye kazi. Muda mwingi umelipa lenyewe. Kumtafuta Mungu kwa bidii hakupo. Haleluya. Ndio wale tukisema wanaoshuhudia hawapo, wenye matatizo unakuwepo, kwa sababu muda mwingi unampa shetani. Humtafuti Mungu kwa bidii. Tukisema wenye shuhuda haupo, wenye matatizo unaandika 800. Nina hili sicheki kwa wakati siku hizi. Namba 2, naona nagunaguna bila sababu. Namba 3, nimekuwa mrefu na sio mrefu. Namba 4, asieleweki viungo ni kama joint fulani hivi za skeleton. Namba 5, nimekuwa na kigugumizi. Namba 7, nimekuwa naenda kama narudi. Matatizo narudikiwa hivi. Haleluya. Anamalizia namba 10 ile umesema 10, yeye anamalizia pua yangu inataka kufungua milango na kati haina mikono. Kamalizia na 10 hii. Hata unayeombea ukisoma Inabidi kwanza uliweke pembeni, uje uliombee kwa msisitizo peke yake, sio haraka haraka namna hiyo, kwa sababu hayo ni mahitaji seriously, hayahitaji haraka, yanahitaji ufunuo mkubwa na kusoma maandiko kwa bidii ili umuombee mtu huyo, kwa sababu haiwezekani kuwa inataka kufungua mageti kirahisi namna hiyo. Haleluya. Kitabu cha Mithali ile sura ya 8. Mithali sura ya 8. Kuna watu ambao walimtafuta Mungu kwa bidii, akina Daudi, kina Habili na kadhalika. Kitabu kile cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17 hadi wa 21. Nataka tu nikupe pointi kadhaa ili zikusaidie. Je, unawezaje kumshinda shetani? Sasa nakupa mbinu za kumshinda shetani. Mithali ile sura ya 8 mstari wa 17 hadi wa 21. Maandiko yanasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Ni Bwana anasema kupitia kinywa cha Suleimani. Mstari wa 19, matunda yangu hupita dhahabu. Matunda yangu hupita nini? Dhahabu. Nao anasema dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Mstari wa 20, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. 21, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Hawa ni wale wamtafutao Mungu kwa bidii, watamuona katika haya. Wanasema nitawarithisha mali. Huko ndo Mungu kuonekana, atakujibu, atakusikiliza unachohitaji, atajibu yale mahitaji yako. Maana yake ni kwamba huko ndio Mungu anaonekana. Sasa naongea na mtu, huko ndio Mungu anaonekana. Sasa jinsi gani unaweza kumshinda shetani? Mtafute Mungu kwa bidii.
Amin.
Sasa hicho ambacho huwa unakitafuta kwa bidii, kinampa shetani nafasi kuingia katika bidii hiyo, naye anaungana na hiyo bidii kuharibu maisha yako. Watu hawana bidii kumtafuta Mungu. Leo hii wewe umefika kanisani, lakini kuna watu hawajafika leo, lakini Jumapili ikifika unawaona. Na hao ndio wanataka watukalishe hapo mpaka saa 10. Wana shida ile tatizo. Mimi wanasema ukweli. Unajua ifike wakati wa mizani ukweli, kwa sababu kweli inamweka mtu. Na ndio maana nilisema kwamba ibada za katikati nitazitumia kukupa maarifa. Ndio maana haunioni hapa nikihubiri, bali na kufundisha.
Amina.
Jumapili tutahubiriana. Ujumbe huu ningekufundisha kwa yale mafuta ya kinabii, masikio yalikuwa yamesimama hivi na hakuna mmoja hata ungeandika hapo. Kuna kuhubiri na kufundisha. Leo ninafundisha taratibu kabisa kwa sababu nataka uelewe.
Amina. Amen.
Haya ndio maarifa yenyewe. Sasa mtu hayupo, kaweka nne nyumbani. Ndio maana mimi siku hizi eti halo, nakuja jioni hii, sijui saa 1 umetoka kanisani, ulikuwa wapi wakati wa ibada? Hakuna, subiri siku ya ibada utaona. Masala ya kunikalisha mimi ovyo ovyo tu inatoka wapi? Unajua kuna wakati tukijirahisisha mno watumishi na wenyewe tunachoshwa. Uongo kweli? Ifike wakati watu wamheshimu Mungu basi. Kwamba muda huu niende kanisani, kwa sababu sio tu kumuona mtumishi, nitapata faida pia ya kile kitakachofundishwa, kwa sababu kitanipa maarifa.
Amen.
Unakuja tunataka mkono nibandike, unaondoka. Haleluya. Zaburi sura ya 34 mstari wa 3 hadi wa 4. Zaburi. Uzuri mimi huwa ninasema kabisa, huwa siachi. Nafikiri kwa wale ambao wananielewaga kwa habari ya kweli, mnanipenda mpaka leo.
Amina.
Ukiona na kachuki fulani ni kwa sababu ya kweli ninayoitoa. Haleluya.
Yaani ukichunguza mioyo ya watu hapa, utashangaa yaani kilichoandikwa ndani ya moyo. Baraka nakufa lini sifi? Acha nikujibie. Zaburi hiyo sura ya 34 mstari wa 3 hadi wa 4. Maandiko yanasema, mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Kumbe alimtafuta kwa bidii. Daudi huyo, wewe umekaa na magonjwa, unasema kumtafuta Mungu kwa bidii hakupo. Utakuwa unajitema kila siku, leo maandamano, leo hili, leo firigisi. Na yenyewe si imetokea wapi hatujui. Labda una ushirika na kuku. Firigisi, maini madogo. Yaani mayai ya kuku yako ndani ya tumbo. Ni kwa sababu watu hawamtafuti Bwana. Lakini Daudi anasema nalimtafuta Bwana akanijibu. Hakumjibu kwa sababu amenyoosha tu miguu, kama wewe ambao unakaaga nyumbani. Unaweka bei ya si bei ya akina Sanji si Sanji. Umetoa macho namna hii. Kasalitiwa. Bado mpe Mungu nafasi. Sijui chandara nini, sijui chandaraguta. Messi sijui na nani Barcelona. Kapigwa chenga mbaya kweli, sijui alikuwa amelala. Alafu huyo huyo ana vichomi vya kueleweka. Ukihesabu unaweza ukafenti jumlisha kuzirai, unapata huyo mtu kafa. Anasema nalimtafuta Bwana, sio nalikaa, nalimtafuta Bwana akanijibu.
Amina.
Kumbe katika kila jambo linahitaji umtafute Mungu ili akuonyeshe njia na mlango, kwa sababu usipompa nafasi ya kumtafuta utabaki na tumaini fake, yani lile ambalo halina faida.
Amina.
Ninamtumaini Mungu katika hili, lakini hauoni majibu kwa sababu haumtafuti Mungu ili Mungu akujibu kama Daudi alivyojibiwa. Kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 6 hadi wa 8. Twende haraka. Isaya 55 na huo mstari wa 6 hadi wa 8. Kitabu kile cha Isaya sura ya 55 na mstari huo wa 6 hadi mstari wa 8. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Narudia tena mstari wa 6. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aiache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Mstari wa 8, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Haleluya.
Amina.
Tukirudi huo mstari wa 6, maandiko yanasema hivi, mtafuteni Bwana. Kumbe anatakiwa kutafuta pia. Ndio maana pointi yetu nasema kumtafuta Mungu kwa bidii katika roho na kweli atakujibu. Lakini mbali na kukujibu, utamshinda nani? Shetani. Kwa sababu unamtafuta Mungu sio mapepo. Kwa hiyo shetani hana nafasi.
Amina.
Kwa maana hiyo ukiweka bidii kwa Mungu kumtafuta yeye, naye anashughulika na wewe.
Amina.
Anasema maadamu nipo nitafuteni sasa. Naweza nikawa nipo, lakini kama hamnitafuti, kama hamniiti, naweza nikawa karibu, lakini kama haujaniita nitajuaje kwamba unanihitaji? Kwa mfano, tumekuja kanisani, unataka kuonana na mimi baada ya ibada. Kama haujasema nabii, naomba nikuone, nitajuaje? Ninuse kwamba unataka kuniona eh? Umekuwa kikaango mpaka nikunuse nijue.
Haleluya. Wewe si nabii. Sasa kwa kuwa ni nabii, hata kama nikijua sikwambii, maana mwenye shida na mwenye mahitaji ni wewe. Haleluya. Kwa lazima tu unyooke kistaarabu. Mtumishi, nina mambo 1000 yamenijaa mzigo. Mtafuteni Bwana maana yupo, anapatikana. Haleluya. Kuna hichi kitabu natamani nikwambie tukisome, lakini kukipata sasa. Amosi. Hebu pambana na hali yako uone kama unakipata. Amosi sura ya 5. Hey. Iangalizie jirani na kuteseka hapo. Amosi sura ya 5. Wewe usifikiri na msingizie, mtazame. Mwenye simu afadhali anaweza angalau. Lakini kama na Biblia, simu iache. Chukua Biblia ulionayo, tafuta Amosi tafadhali. Amosi sura ya 5 na mstari wa 6 hadi wa 8. Amosi. Watamu hapo. Amosi. Ngine yuko kwa Waamuzi. Nimesema Amosi. Haleluya. Amosi. Tafuta taratibu tu utaipata. Nami nakuvumilia. Bahati nzuri nimepata neema sasa hivi tu dakika hizi, neema ya kuvumilia. Amosi sura ya 5. Tumefika eh? Tumefika eh? Pumua basi. Maana sio kuitesekea huko. Mstari wa 6 sura ya 5, maandiko yanasema, mtafuteni nani? Nanyi mtaishi, si ndio? Asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukateketeza, asiwapo mtu awezaye kuuzima katika Betheli. Ninyi mnaogeuza hukumu kuwa uchungu na kuiangusha haki chini, mtafuteni yeye afanyaye kilima na Orioni, na kukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi, na kuufanya mchana kuwa giza kwa usiku. Yeye ayaitaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi, Bwana ndilo jina lake. Anasema mtafuteni yeye afanyaye kilima na Orioni. Sasa ukitazama hapa anasema mtafuteni, bado tuko kwenye pointi ya pili. Kumbe ili nimshinde shetani lazima nigeuke kumtafuta Mungu kwa bidii katika roho na kweli. Lazima jambo la kwanza kama ambavyo tumeainisha hapo, nimpe Mungu muda mwingi sana. Jambo la pili, nimtafute kwa wingi au kwa bidii sana katika roho na kweli, kwa kumaanisha ndani, nikiamini ya kwamba kwa kumtafuta Mungu kwangu kunanipa faida ya kujibiwa na kumuona. Maana tumesoma katika Mithali ile 8:17, na wapendwa nipendao na wale watafutao kwa bidii wataniona. Wataniona katika yapi? Anasema nitawarithisha na kuyaachilia mema juu yao. Kasi yako inapopungua kwa Mungu, ndivyo shetani anapoongeza spidi kwako. Spidi yako inapoongezeka kwa Mungu, ndipo shetani pamoja na mambo yake mabaya yanapokimbia kwako.
Amen.
Si kama nimeeleweka hapo? Kasi yako inapopungua kwa Mungu, ndivyo shetani anapoongeza mwendo kwako. Lakini bidii yako inapoongezeka kwa Mungu, ndipo shetani anapolegea na kukosa nguvu kwako.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho natakiwa kukielewa. Namba tatu, muda wangu si rafiki, lakini nitajitahidi angalau nikupe kadhaa, japo ziko kama 12 hivi. Namba tatu, kuwa na uhusiano mzuri wa kiroho baina yako na Mungu. Kuwa na uhusiano mzuri wa kiroho na kimwili baina yako na Mungu. Kuwa na uhusiano mzuri wa kiroho na kimwili baina yako na Mungu. Baina yako na Mungu. Baina yako na Mungu. Kuwa na uhusiano mzuri wa kiroho na kimwili baina yako na Mungu.
Mfano unapoandika sasa, ukimaliza unanitazama. Tukija kwa habari ya mfano, tunamwona Ibrahimu. Ibrahimu ana uhusiano mzuri, sio katika roho tu, hata mwilini. Alijiepusha na dhambi. Tukiangalia pia kwa habari ya Ayubu, alikuwa mcha Mungu. Tukija pia hata kwa habari ya Kornelio, alitengeneza mahusiano mazuri na Mungu katika namna ya utoaji, hali ya kimwili na ya kiroho. Usifikiri mahusiano yako ya kiroho tu, hapana, kwa sababu mwili wako ni hekalu la nani? La Mungu. Lazima pia liwe na uhusiano mzuri na Mungu, kati ya roho na mwili, vyote viwe the same kwa Mungu, kwa sababu kimojawapo kikiwa kinyume na kingine kati ya roho na mwili, maana yake ni kwamba maandiko yanasema hivi viwili vinashindana, vinapigana, hata hamwezi kuyafanya yale myatakayo. Na kwa sababu hiyo makusudi ya Mungu yanafeli kufanya kazi kupitia mtu huyo. Kwa hiyo tukiangalia Ibrahimu, akina Yakobo, akina Isaka, akina Henoko, Nuhu, Habili, walikuwa na mahusiano mazuri sana na Mungu. Unaweza ukatengeneza mahusiano na Mungu labda kwa namna ya utoaji au kwa namna ya kumtumikia, hususan kwa habari ya kuhubiri, kupeleka habari njema. Unaweza ukatengeneza uhusiano kwa namna ya matoleo. Unaweza ukatengeneza uhusiano kwa namna ya uaminifu. Haleluya. Maana watu sio waaminifu. Toka umetoa zaka ni lini? Ukipewa 5,000 ya birthday, huwa unatoa 500 hapo. Asante Mungu, nimebarikiwa 5,000 itakoma kununua nanili vest kile kisinglet kile. Mtu anakurupuka dukani anasahau ya kwamba kuna ya Mungu iko huko. Uaminifu haupo. Mbariki mtu 2,000 hapa uone inaisha kwenye mihogoni, anasensema kwenye mihogo na kachori, alafu baada ya hapo anakuja na beua tu. Vipi? Mungu ni mwema, ndio atakacho kujibu. Wengine wanatoa kwa kujifikiria, na wakati ni sheria. Unapovusha hata siku moja kumtolea Bwana kwa kile unachopata, I say umeiba, umeiba. Na kama ulikuwa hujui, zaka ndio moja ya mlango wa kila kitu kwenye maisha, kwa sababu maandiko yanasema, ukisoma kile kitabu cha Malaki sura ya 3, anasema kwamba mnijaribu kwa namna hiyo, yaani ya zaka na dhabihu, alafu muone namna gani naweza kufungua malango na nikawamwagieni mpaka mkakosa mahala pa kuweka. Haleluya. Sasa watu wakiambiwa toa barikiwa, mtumishi anaanza kutaka hela, sijapungukiwa suti ninazo, ni za kutosha. Yaani kama kijana unasuasua unataka nikupe, njoo, lakini tuwe mrefu kama mimi, maana utakuja kuvaa kanzu mwisho wa endi ya siku. Haleluya. Akina mama poleni, kwa sababu nina suti peke yake, sina majoho. Kuwa na uhusiano mzuri wa kiroho na kimwili baina yako na Mungu. Niko na joho ningekupa zawadi kutoka kwa Bwana wa Jehova. Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Twende haraka kwa sababu muda wangu unanikimbia. Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Na kufundisha taratibu kabisa ili upate kuelewa. Na kufundisha taratibu kabisa ili upate kuelewa kile ambacho nataka uelewe. Kwa sababu ujumbe unasema, je, unawezaje kumshinda shetani? Sasa nataka nikufundishe namna ya kumshinda. Kumshinda shetani sio tu kuomba, navunja, napiga shetani ondoka, hapana. Jambo la kwanza tumesema utoe muda mwingi kwa Mungu. Jambo la pili, kumtafuta Mungu kwa bidii katika roho na kweli. Jambo la tatu, kuwa na uhusiano mzuri wa kiroho na kimwili. Maana kuna jinsi ya kujitunza kimwili. Mwili wako uwe mtakatifu mbele za Bwana, lakini roho yako pia iwe na uhusiano nani? Na Mungu. Maana katika hali ya roho au ya ulimwengu wa roho. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza Mpaka wa 5. Watu wengi wamekuwa wakifikiri kwamba kupiga yale majeshi na vunja na vunja, alafu ni mzinzi, ni mharibifu, eti anamshinda shetani. I say, haupigi kitu, napiga hewa. Maana wengi tumekuwa hivyo. Hata wewe ulikuwa ukijua hivi kumpiga shetani. Tusimame sasa, navunja rababakaya, navunja, naponda, naponda. Wakati mwingine pua yako ikiwa karibu inavutwa na jirani, naponda, naponda, mikono inavyopelekwa, nafyeka. Yaani ni kama anasheki, ni kama yule Michael Jackson wa kuzimu yule ndo kaingia sasa, spirit yake imeingia, mtu anaanza nafyeka. Haleluya. Wa kuzimu. Sasa mtu anajibadilisha jinsia, rafiki yangu huyo ni wa wapi? Hebu tuulizane, sijamuonea. Wewe wa kiume mara unaanza kweli. Ah, wewe sio wa Mungu. Hakuna. Huyo wasio. Haleluya. Huyo wa hawezi akawa wa ndio, huyo ni wasio. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Maandiko yanasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Mstari wa pili, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Tunataka tujue kati ya hawa wawili nani aliyekuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Haleluya. Maandiko yanasema mstari huo wa 3, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Mstari wa 5, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Kumbe akamtakabali, akamwonekania sana Habili kuliko Kaini. Akamwonekania Kaini kwa sababu uhusiano wake ulikuwa mbaya na Mungu. Kuna wakati japo tunatoa matoleo, wote walitoa, lakini Mungu hakupokei kwa sababu kutoa sio tatizo. Unaweza ukatoa, lakini kama hauna uhusiano mzuri na Mungu, unachokitoa ni hasara. Kwa hiyo Mungu hakuweza kuzisikia kuona manukato katika sadaka za Kaini kwa sababu mahusiano yake ni mabaya. Kwa hiyo Habili alianza jambo la kwanza kabla ya kutoa, kutengeneza mahusiano kwanza na Mungu. Alipotoa Mungu akafurahi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mimi na tumtolee Bwana. Uhusiano wake ni mbaya. Hapo kwanza amedanganya. Nenda kwa rafiki yangu, kumbe umekuja kanisani. Haleluya. Tayari umedanganya. Eti huu uongo utasamehewa tu, nilikuwa kwake kwa Bwana. Uongo hakuna, katubu. Mwambie mtu naenda kanisani kusali. Full stop. Akisema unasemaje? Kwani hujasikia Kiswahili? Kama anajua Kiingereza mwambie pia. Kama hajui Kilugha, asipoelewa mwambie kaa chini nitakukuta. Mwanzo nipotezea wakati. Sijakutakabali. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hakumwonekania Kaini kwa sababu mahusiano. Kumbe kutoa sio shida, lakini jambo la kwanza tutengeneze mahusiano na Mungu, ili tutakapomtolea Mungu afurahi kwa tunachotoa kwake, atubariki zaidi ya tulipotoa. Kwa hiyo jambo la kwanza hili pia ni moja ya kumfanya shetani akimbie kwako, yani asiwe karibu nawe, unamshinda. Ni moja ya njia ya kumshinda nani? Shetani, kwa sababu haujaweka mahusiano naye, isipokuwa umeweka mahusiano mazuri na Mungu. Je, anawezaje kukuvamia katika roho na mwili na ingali una mahusiano mazuri na Mungu? Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 19 hadi wa 24. Utaenda kusoma kwa wakati wako. Mwanzo sura ya 5 mstari ule wa 19 hadi wa 24. Twende tukaangalie hatua inayofuata. Hatua inayofuata. Yako mambo mengi sana. Unaweza ukasoma pia kitabu kile cha Mwanzo sura ya 17 Mstari wa kwanza mpaka wa 9 pale. Lakini pia Mwanzo sura ya 12 utaona kwa habari ya Ibrahimu mstari wa kwanza mpaka wa 5, jinsi alivyokuwa na uhusiano mzuri na Mungu hata alipoambiwa ondoka uende katika nchi nitakayokuonyesha, hiyo sura ya 12. Lakini ile sura ya 17 utaona jinsi ambavyo Mungu anamwahidia kwa habari ya agano na uzao. Haleluya.
Amina.
Hatua ya 4, kuwa msikivu. Kuwa msikivu, unaweka alama ya kutenganisha hapo kwa maana ya koma. Kuwa msikivu, mtii, mnyenyekevu na kuzishika amri na sheria za Mungu. Kuwa msikivu, mtii, mnyenyekevu na kuzishika amri na sheria za Mungu pamoja na kuyafanya mapenzi yake. Pamoja na kuyafanya mapenzi yake. Pamoja na kuyafanya mapenzi yake. Je, unawezaje kumshinda shetani? Ni namna gani utamshinda shetani? Kuna namna ya kumshinda, lakini huwezi kumshinda pasipokuwa katika namna ya hatua hizi. Namba 4 au pointi ya 4 ni kwamba kuwa msikivu, mtii, mnyenyekevu na kuzishika amri na sheria za Mungu pamoja na kuyafanya mapenzi yake. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 mstari wa 12 hadi wa 13. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 mstari wa 12 hadi wa 13. Mstari wa 12 hadi wa 13. Sura ya 7 mstari wa 12 hadi wa 13. Maandiko yanasema, nitasoma hapo. Na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza. Tena ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako na maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Haleluya.
Amen.
Nikirudi kwenye hiyo pointi niweze kufafanua hayo maneno kidogo hapo. Kuwa msikivu, mtii, mnyenyekevu. Haleluya.
Amen.
Tunaposema msikivu, kwa tafsiri yake ni kwamba, kwa tafsiri yake ni kuweza kukibeba au kukiweka ulichoambiwa. Usikivu. Tunaposema utii, kukubali kukifuata ulichoambiwa. Usikivu ni kukubali kukiweka na kukipokea ulichoambiwa. Lakini utii maana yake ni kukubali kukifuata. Lakini unyenyekevu au unyenyekevu maana yake ni kujishusha. Tunaposema hekima ni jinsi mtu anavyoongea vizuri, sio kwa kumkwaza mwingine. Heshima ni hadhi ya mtu, na kutofautisha, maana kuna heshima na hekima, kwamba fulani ameongea kwa hekima sana, fulani amepresent kwa hekima sana. Jinsi unavyoongea, unatumia maneno gani, hiyo ndio hekima. Heshima ni hadhi ya mtu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nimefafanua hayo maneno na mengine ambayo hayapo hapo. Tunaposema amri na sheria zinafahamika, mapenzi ya Mungu pia yanafahamika. Haleluya.
Amen.
Utasoma pia kitabu hicho cha Torati, hiyo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3.
Torati sura hiyo ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Lakini pia hicho hicho kitabu cha Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na mstari wa 7. Nikisema na, maana yake imejitenga, sio hadi wa 7. Naomba nieleweke hapo. Sura ya 28 mstari wa kwanza na wa 7. Maana yake utasoma wa kwanza, utaruka mingine kwenda kusoma wa 7. Sijasema wa kwanza hadi, no. Nimesema wa kwanza na wa 7. Amen. Wa kwanza na wangapi? Wa 7. Yakobo ile sura ya 4. Unapokuwa msikivu kwa Mungu, maana yake ni kwamba ni una uwezo wa kumshinda shetani. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 8. Tutalisoma hilo kwa haraka sana. Hiyo pia ni moja ya kumshinda shetani. Usikivu wako kwa Mungu unamfanya, unakupa uwezo wa kumshinda shetani. Haleluya.
Amen.
Unakupa uwezo wa kumshinda nani? Shetani. Utii wako mbele za Bwana, unyenyekevu wako mbele za Bwana unakupa uwezo wa kumshinda shetani. Sasa nakutanua ufahamu kwamba kumshinda shetani sio tu kuomba, tunavunja. Unaweza ukapiga vile, lakini bado hujampiga kwa sababu hauna utii, hauna unyenyekevu, hautafuti Mungu kwa bidii. Muda wako mwingi ni wa shetani. Sasa unampiga nani kama haupigi hewa? Ongea na mtu. Maandiko yanasema hata muomba wala hampati. Unaona sasa? Muomba wala hampati. Anasema kwa sababu muomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Unaweza kupiga majeshi lakini ni kama tu kazinzi. Kazinzi kabisa. Kakutosha. Yaani harufu yake ukikasogelea ni kazinifu mpaka harufu. Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Mstari wa 5. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Amen. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Tunapaswa kuwa wanyenyekevu ili neema ya Mungu ije kwetu, shetani asitupige.
Amen.
Maana neema ilipomwangukia Nuhu, gharika haikumpiga. Gharika kwa leo tunasema ni ibilisi, ndio gharika yako. Haleluya. Mstari wa 7 anasema hivi, basi mtiini Mungu. Kabla hujamshinda shetani, anza kumtii Mungu. Tumeona kuna utii, usikivu, unyenyekevu, sheria na amri za Mungu, kisha kuyafanya mapenzi yake. Kwenye hiyo point kuna vitu kadhaa hapo. Basi mtiini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia. Hebu angalia, hajasema pigeni majeshi kwa Mungu shetani atawakimbia. Amesema tumtii Mungu. Alafu shetani tutampingaje? Kwa kuyakataa mambo yake. Uzinzi tuukatae, uasherati tuukatae, uongo tuukatae.
Amen. Amen.
Ndio tunampinga nani?
Shetani.
Baada ya kuona kwamba hana nafasi, si anakimbia.
Amina.
Kwa kuwa tunamtii Mungu, Mungu atasogea karibu yetu.
Amina.
Sasa hiyo ni mbinu ya kumshinda shetani.
Amina, amina.
Naongea na mtu.
Amen.
Mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Unamkaribiaga kweli? Ndio huko kumtafuta kwa bidii. Na wapenda wanipenda na wanitafuta kwa bidii wataniona, ndio kumkaribia huko. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Wale wastaki nataka. Umekubali kuolewa na huyu? Ndio, hapana. Unataka kwenda kusoma? Ndio, lakini a.
Yaani huyo unatandika viboko 400. Kama ni ndio itatoka imeeleweka. Petro wa kwanza sura ile, sio Petro wa ukuta, lakini ni Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 6. Nafikiri andiko hilo linajulikana. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 6. Haleluya. Maandiko yanasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Watiini wazee. Wazee kwa maana ya wale wazee wa kike na wa kiume, wazee. Anasema naam, lakini kuna neno watiini. Ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mstari wa 6, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze, awainue, kwa tafsiri nyingine, kwa wakati wake. Sasa ukinyenyekea kwa Mungu, mkono wake ndio unakuinua, shetani anakaa mbali.
Amina.
Tumalizie jambo la mwisho, nina dakika 5 tu nimalize. Jambo la 5 au la mwisho, kulitafuta neno la Mungu na kuliishi ndani yako. Kulitafuta neno la Mungu na kuliishi ndani yako siku zote. Hii nayo ni silaha ya kumshinda shetani. Kulitafuta neno la Mungu na kuliishi ndani yako siku zote. Watu wengi tumekuwa ni watu ambao hata tukifika makanisani tunapopokea lile neno kama ambavyo unaupokea ujumbe huu, tunaenda tunachukua zile karatasi kama umeandika kwenye madaftari au notebook, tunawashia jiko ili tuwaishe chai. Yaani mimi naachia ulikoandika Ufunuo 1, 2, 5, weka hapo kiberiti, watu wanakula. Huyo huyo anakuja kupigwa na shetani. Haya ndio maarifa ambayo tafuta muda unapokuwa umekaa umetulia, anza kupitia mahala. Jumanne tulijifunza nini? Anza kupitia mwenyewe, kupitia mwenyewe, kupitia mwenyewe, jifunza kitu pale. Na kupitia pale unapata ufunuo mwingine wa somo jingine au ujumbe mwingine. Haleluya. Kulitafuta neno la Mungu na kuliishi ndani yako siku zote. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 10. Asiye na neno ataletewa neno na shetani atalifuata. Huwezi kumshinda shetani kama huna neno la Mungu, kwa sababu yeye atakuletea la uongo na utalifuata. Unapotajua maandiko, anza kwanza kuandika namba. Acha kuandika kitabu, anza kuandika namba. Ndio maana nakuacha. Ukisikia Yeremia, achana na Yeremia. Andika sura, mstari mpaka mstari. Nimesema Yeremia 4. Yeremia 4. Nimesema Yeremia 1. Mstari wa 4 hadi wa 10. Si unaona sasa? Mtu kaandika 4 kweli. Ukiambiwa sijui Mathayo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 4, andika kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu baadaye rudi nyuma, acha nafasi, andika Mathayo. Unaanza na Mathayo, hutajua mstari wa ngapi. Utaishia tu kuandika Mathayo, Luka. Hujui sura ya ngapi na mstari gani. Haya, umepanga majina. Hata ukienda kizungu unayapata kwenye mazengo. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 10. Maandiko yanasema hivi, neno la Bwana lilinijia kusema. Sasa kama hauna neno au neno halipo. Alafu nasema hivi, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, na utasema kila neno nitakalokuamuru. Alafu baada ya hapo, usiogope kwa sababu ya hao. Si kama niko na mtu. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoa, yasema Bwana. Mstari wa 9. Kuna umuhimu wa kuwa na neno. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu, Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Alafu baada ya hapo una uwezo sasa wa kubomoa ngome, una uwezo wa kusema na vunja, una uwezo wa kusema na haribu. Mstari wa 10 ndio tunamalizia na jibu la hivi: ameguswa akapewa neno na Bwana. Kumbe kuna umuhimu wa neno ili nimshinde shetani. Baada ya Yeremia kuwa na neno, mstari wa 10 unamalizia hivi: angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Kwa sababu neno la Mungu li hai, li hai, tena lina nguvu, tena lina makali au lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Li jepesi, lina uwezo wa kuyatambua makusudi na mawazo ya moyo, lina uwezo wa kugawanya nafsi na roho na mafuta yake. Waebrania 4:12. Haleluya. Sasa ukiwa na hili neno, I say una upanga kinywani mwako.
Amen.
Anawezaje shetani kuweza kusogelea maisha yako na ingali tayari una neno la Mungu ndani yako? Ukilikosa neno la Bwana, I say hata kama unaomba vipi, unaomba huku na ukaruka, raka papa navunja, raka papa, hakuna kitu utaweza kushinda pale. Shetani anakuambia wewe ukaruka tu, ukilala nikunyoe nywele nikuachie na kipara. Anakuchonga vizuri, anakuachia kisusa, alafu anakasuka suka na kaacha kamekaa hivi. Anakuambia lala, ukiamka jitazame kwenye miro. Alafu ukishajiona hapo, nipe feedback. Umpe shetani feedback. Haleluya. Aisee, hatari sana. Mstari wa 10, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Lakini asingeweza kuwa juu ya falme na mataifa kama asingekuwa na neno. Unawezaje kuwa na mamlaka? Kwa sababu neno la Mungu ni moto. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia, hiyo Yeremia sura ya 23 mstari wa 29, maandiko yanasema kwamba je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Anasema neno. Unawezaje kumshinda shetani? Lazima ukumbuke kwamba napaswa kuwa na neno kwa sababu ni moto. Nitakapokuwa naomba pasipo hilo neno, nikiomba kwa maneno yangu, maneno ya kimwili, shetani siwezi kumkimbiza. Ni kama namchokoza. Unajua tunakuwa na nguvu kwa sababu ya neno lake.
Amen.
Neno la Mungu linaifanya hata pumzi yako ile unayopumua inatoka moto. Inatoka moto ndani yako. Ukimpuliza mtu mwenye mafuta, lazima yaongee. Sisi ni warefu, ni warefu. Haleluya. Natoa tu mfano. Usio ni mrefu kama mimi ukahisi unasema, lakini ni mfano. Zaburi 107 mstari wa 20. Ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Sasa huna neno rafiki, unamshindaje shetani? Utalituma neno gani? Unajua ifike wakati tuache mbwembwe. Yaani kuna mtu akishapata kaupako kidogo kidogo na tumafunuo tunakuja. Nimefunuliwa mimi ndo Nyerere wa leo. Kwa hiyo sasa na ufunuo naweza kusambaratisha kila kitu. Kwanza tuone. Unajua kuna ufahamu, maarifa, lakini kuna kitu kinaitwa nguvu. Unaweza kuwa na ufahamu, una maarifa, ila huna nguvu, utapigwa tu. Pamoja na kwamba maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ni sawa. Unaweza ukawa una mbinu au maarifa, lakini huna nguvu sasa. Haleluya. Kwa hiyo je, unawezaje kumshinda shetani? Tumeona hatua tano, zipo 12, nyingi sana. Tumeona tano ambazo zitakupa mwanga jinsi gani utamshinda shetani. Watu wamezoea kumshinda shetani ni kupiga maombi ya vita. Njia peke yake haitoshi.
Unaweza ukapiga yale maombi ya vita ukafanya, lakini shetani anakuambia asio unateseka. Lakini bado kuna hatua zingine zinasema kuepukana na uovu. Zipo. Nikuongezee tu kwa mara ya mwisho, kuepukana na uovu. Hiyo ni ya sita. Kuepukana na nini? Nikisema uovu maana yake kila lililo baya mbele za Bwana epukana nalo. Ayubu 1:1. Upate shida kabisa, wala huwezi kusahau. Hata kama ukiandika kesho au mtondogo. Ayubu 1:1. Utasoma hapo utaona. Utaona jinsi Ayubu alivyokuwa mbali na uovu. Dhambi ni mlango wa shetani kuingia kwenye maisha ya mtu. Lakini unapokaa mbali na uovu, shetani hatapata sababu ya kuingia kwenye maisha yako. Hata liona doa la kumfanya kushtaki, hataona doa la kuyaruhusu mapepo kuja nyumbani kwako. No, kwa sababu hakuna sababu, hakuna mlango, hakuna nafasi ya kumfanya shetani aingie nyumbani kwako, maana hakuna uovu. Sasa hebu jiulize, kama kweli tunapiga majeshi alafu shetani anakimbia, je, hao watu tunaoomba nao wanapiga majeshi huku tunazunguka na fyeka na fyeka, je, ni walioepukana na uovu? Hapana, hawampigi shetani, wanamchokoza ili baadaye wanyolewe nywele, kwa sababu kuna wakati wa kumshinda shetani kikamilifu. Kumshinda shetani sio kumpiga na vunja, hiyo pia ni mojawapo, lakini sio ile ya maana sana. Maandiko yanasema mtiini Mungu, mpingeni shetani atawakimbia. Hajasema pigeni majeshi, ombeni. Alafu akasema mahala kwamba vaeni silaha zote za Mungu, vaeni. Maana yake ni kwamba tuwe na uwezo wa kimungu. Haina haja ya kupigana na shetani. Automatically yeye mwenyewe ataondoka, akasema hawa siwawezi. Pamoja na kwamba hiyo ni mojawapo ya njia za kumshinda, kwamba lazima uombe. Navunja, nafyeka, rababakaya, navunja, kulia kushoto, navunja, kaskazini kusini, navunja, kasi na kusi, napiga, mashariki ya magharibi, kusini ya kaskazini, navunja, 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 dira yote naikamata. Dira hiyo, mtu anapiga maombi, akimaliza tena anasema oh, haleluya. Alafu ametoka kuzini na anakwenda kuzini baada ya haleluya. Huyo kamshinda shetani huyo.
Hapana.
Sasa shetani ni rafiki wa mtu ambaye hajakaa mbali na uovu. Mimi wanakuambia, ndio maana huwa anasema hivi, ni wachache wanaonikubali, na ni heri nikuchome moyo wako hata kama ukikimbilia ukienda kupotelea kule Masunguse, lakini uende na kweli ya Bwana huko huko Masunguse. Na kanisa la ushuhuda sio la kukusanya watu na kujaza, la kuwapa ukweli wa mbinguni. Atakayevumilia akae, atakayeona haifai akimbie. Kweli inamweka mtu full stop.
Huru.
Kuna haja gani ya kuwa mtumishi alafu nianze hela, unajua natuma mafuta yaje kwako, alafu mwisho wa siku utakuwa beberu? Unafikia tuwezi kufanya haya. Mimi nimeshakuwa nabii wa muda mrefu sasa. Nina ufunuo na mambo makubwa ndani yangu. Lakini ninachotaka Bwana anasema inawezekana tukafanya, lakini akasema mwisho wa siku ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, siwajui. Tunachotakiwa kukifanya ni mapenzi ya Bwana. Kile anachoagiza Bwana ndicho tufanye, sio tufanye kwa mawazo yetu, kwa kukikusanya kijiji.
Amina.
Kijiji kitakuja kwa kuletwa na kweli ya Bwana.
Amina.
Na kanisa la mwisho ambalo Bwana ndio atakuja kulithibitisha ni lile la kweli, hakuna kingine.
Amina. Amina.
Wala Bwana angalii mbwembwe,
Amina.
haangalii mbwembwe. Eti umekuwa unafanya nywele hivi ndio angalie hizo mbwembwe, haangalii.
Amen.
Umekaa sijui na kina likibisho pale unafutafuta, hakuna anachoangalia. Kweli yake imepenya ndani yako.
Amina.
Uovu uko mbali, mabaya yako mbali.
Amen. Amen.
Mtakatifu
Amina.
anakwambia sasa tuna pale
Amina.
vizuri kabisa. Haleluya. Makanisa ya leo mengi zaidi hayahubiri kwa habari ya kuwakemea watu waache uovu. Kila kukicha ni sawa, Ufunuo upo kila kukicha, leo mafuta, leo keki. Jamani, lini watu wataambiwa ya kwamba msiwe hivi, acheni dhambi? Ni sawa, Bwana anaweza akafunua leo watu wale keki ili matumbo yao yafunguliwe, lakini je, iwe kila siku? Basi kilichobaki ni mihogo tunayoiweka. Hatunasema na ukweli, ifike wakati watu pia wachome mioyo yao.
Amen.
Maandiko yanasema Petro akawachoma watu mioyo yao mpaka wakauliza, tufanyaje sasa? Petro akamwambia, tubuni basi mrejee, mkabatizwe kwa jina la Yesu, alafu mpate ondoleo la dhambi, na kisha mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo faida, kanisa likaongezeka, yapata watu 3,000, watu ambao wamechanika mioyo yao, kweli ya Bwana imewatengeneza.
Amen. Amen. Amen.
Ukiacha hayo mambo hautajaza kanisa. Hiyo habari mimi sina, nitafanya Bwana akisema.
Amen.
Haleluya, nitafanya Bwana akisema.
Amen. Akisema.
Na mimi ni adui wao mkubwa sana, kwa sababu kweli na mimi ni nabii vile vile vizuri mno, inawezekana hata kuliko wao. Na nasema hivyo kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe huvijui, mimi ninavyo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kabisa, ni vitu vya kawaida kabisa, na sikatai. Kwa sasa Mungu anafanya miujiza na anakuja na ufunuo kuliko agano lile, ni sawa kabisa. Kwa hiyo watu kukanyaga mafuta kufanyaje ni correct kabisa, kwa sababu Mungu sahihi anataka afanye kwa kiwango kuliko zamani, maana ni nyakati za mwisho na kizazi hiki ni kizazi ambacho shetani ana kasi kubwa. Kwa hiyo Mungu akaona aweke kasi kubwa na mafunuo makubwa zaidi.
Amen.
Lakini je, mioyo yao wale ambao tunawapa keki wanakula kila siku na mikate, vipi kuhusiana na kweli ya Bwana ipo ndani yao? Moyo umejaa keki. Akija akikutana na kweli, ndo wale wanayakana mafuta, wanasema huyu mtumishi huyu tumeshazoea sisi, unafika tu kule unaguswa kwenye mafuta, anachukua mafuta na kugusa, umeokolewa, you can go. Hamna ile acha dhambi wewe, unazidi mpaka unakuwa wa blue. Acha dhambi na kwamba utakufa ukiwa chumba namba 7 gesi. Ukimwambia bwana kimbia, kashazoea. Akifika tu haleluya, amka wewe. Mwambie mtu uzinzi ulioufanya ndio uliokupa haya. Acha. Alafu umepona.
Amen.
Yesu aliwaponya watu akisema umepona, lakini usirudi dhambini tena. Haleluya. Mtu anatoka nipokea muujiza. Hapo hapo akitoka tu, halo, tukutane wapi leo, tutoke out, maana nimepokea muujiza na kuambia niko huru. Ndio yeye anazini masaa 8 yako pia anazini. Si amekuwa huru sasa, ana nguvu. Ninakata viuno kule. Niko huru sasa. Mwanzo alikuwa haendi masaa mengi. Sasa ana uhuru mwenzio. Haumi tena mananilia anegeuka. Appointment ile imeshiba sasa. Anasema yani leo yule nabii acha kabisa, anaokoa watu. Lakini Mungu anapochungulia aje ambebe nani? Ifike wakati tuwe na maarifa mengi. Miujiza ipo kabisa, ipo. Lakini kuwe na siku maalum basi. Kama Bwana amesema siku fulani iwe siku hiyo. Zingine hizi watu waelekezwe kweli ya Mungu. Kanisa limjue Yesu wa kweli.
Amen.
Kanisa limkubali Yesu katika kweli ndani yao.
Amen.
Ili wanaposifu na kuabudu na kurukaruka kweli, watu wamejitenga na uovu.
Amen.
Mungu anapotazama kana simama kwenye kiti cha enzi, malaika wanashangaa sema tuna watakatifu sasa duniani.
Amen. Amen.
Nimepokea. Alafu kwa kweli leo naenda kuchinja kuku. Leo naenda kukesha tu kwenye ile ghorofa ile guest. Tunakaa huko mpaka morning. Kwa sababu unajua tafsiri ya morning ni asubuhi. Kafunguliwa hapo jamani. Hii dunia inaenda wapi lakini? Haleluya. Mungu akubariki. Mimi niishie hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Libarikiwe.
Amen.